Karibu Tuzo Online.
Waziri bahati yake alijua.
Ibwe, game ijayo na mnyama. Hizi ni salamu?
Yes, wenyewe wanajua kwamba kwanza sio wapinzani wetu wale. Na nafikiri walikuwa wanaomba kuwe na shari leo ili tuende vichwa chini. Lakini tumetoka na kheri kwenye mchezo wa leo. Simba tunakuja. Hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa
Mnakujaje?
Steka.
tupu la Rachid Taoussi.
Steka, Steka, nitakupigia Steka.
Waziri atakupigia, ndo amezinduka hapa, tunampepea.
Au amepiga kutuma salamu za pole.
Waziri alikuwa anajua, anamjua Chukuchuku na mtindo wa kuzimia mambo yakiwa magumu. Tumemzindua juu pale na maji.
Haikawi enka kuumia sasa hivi.
Yeah. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi inayokuja. Simba jishikilieni. Sisi sasa hivi hatutajificha kwenye migongo ya watu, hatutakuja nyuma nyuma, mikono nyuma.
Simba ile ya Debora Fernandez.
Tunaheshimu. Wewe umeiona Azam FC? Umeiona timu yetu? Umeona tunavyocheza? Tukienda kushambulia tuko ngapi kwenye box? Sasa hiyo mkishtukia tutakuja na namna nyingine. Yaani leo hata mudi ile, yani da. Hamna namna ya kwamba tukacheza nao hata kesho.
Falsafa mpya mwalimu amekuja nayo. Pascal Msindo anamtoa katika idara ya beki anampeleka moja kwa moja kwa wing. Hii pengine inatoa taswira gani hasa?
No, ilikuwa ni option pekee kwa sababu Sila ali sustain injury kwenye mchezo uliopita, na kwa sababu tuna mchezo muhimu ambao unafuata mbele, ilikuwa ni lazima leo apumzike Sila ili apatikane kwenye mchezo unaokuja. Na habari nzuri ni kwamba pia kipa wetu Mohamed Mustafa naye atakuwepo kwenye hiyo mechi, kila kitu kiko sawa, alishaanza kufanya mazoezi jana, na mechi ya leo mwalimu alikuwa anaona kuna haja ya kuendelea kumtumia Zuberi Foba ili kuendelea kumpa ubora zaidi Mohamed Mustafa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamkosa Jibril Sila, ilikuwa lazima kwa falsafa yake, kwa sababu anahitaji mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto, ilikuwa lazima leo Pascal Msindo acheze, alafu tuangalie ni kitu gani anaweza kuofa. Na Pascal amecheza kwa nafasi yake, amefanya jambo nafasi yake ya asili ambayo amecheza Nathaniel Chilambo, kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa hiyo we are very proud of our boys, wametupa kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Msindo amethibitisha kwa nini yeye ni mchezaji mkubwa na kwa nini anazungumzwa zungumzwa na tajwa na vitimu vingine, na sisi kama timu tunafurahi kuona kwamba bado ana maendeleo mazuri. Inshallah jambo litakwenda kama ambavyo tumelipanga.
Tumalize na swali hili hapa.
Miongoni mwa timu
Siku za hivi karibuni issue ya Feitoto imezungumzwa sana kwa siku za hivi.
No comment, siwezi kujibu hilo swali kwa sababu nyinyi kama wanahabari mnatakiwa mjue na kuheshimu kwamba Faisal ni mchezaji wa Azam FC, ana mkataba wa miaka 2 na Azam FC. Kwa hiyo mkienda kuwalisha watu matango pore afu mnategemea mje mpate tena majibu sahihi kutoka kwangu ili hali mngeweza kuuliza tangu mwanzo. I cannot answer that question. No more.
Nataka kujua ni kwamba mashabiki wa Azam wanajiuliza kwamba furaha hii inaweza ya muda mfupi kutokana na kile ambacho anakifanya Feitoto uwanjani.
No comment, siwezi kujibu. Tuendelee.
Hasheem Ibwe,
Hashim, ni kwamba tunaweza tukasema kwamba mbinu za mwalimu Rachid Taoussi kwamba ndo zimefanya kazi katika mchezo wa leo, ama ametumia
Of course, yeye ndo mwalimu wa timu. Yeye ndo mwalimu wa timu. Yaani unajua mbinu ya mwalimu ndo lazima imefanya kazi kwenye mechi kwa sababu yeye ndo mwalimu wa timu na alistahili kufanya hivyo, na wachezaji wake sasa hivi kila mtu anapambana kuhakikisha anaingia kwenye first 11, so obvious ilikuwa lazima inject mbinu ambazo wao watazifanyia kazi zisije kulipa. So it is what it is.
Hebu tukumbushe kidogo kuhusiana na Faisal Salum.
miongoni
Ana muda gani pale Azam FC? Kumbushe wale ambao ni kama wanamnyemelea.
Faisal ana miaka 2 Azam FC na yupo pale kubaki. Kwa hiyo ni swala la muda kabla ya hayo hayajakamilika. Yeah.
Miongoni mwa mchezo ambao unakuwa ngumu ni wa dhidi ya Coastal Union wa Bosi wa Kaya. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Coastal Union pale Chamazi. Pengine labda tutarajie mchezo wa namna gani kwa hizi salamu ambazo?
Kwa mujibu wa ratiba niliyokuwa nayo ni kwamba tuna mechi kwanza tarehe 26 dhidi ya Simba. Alafu baada ya hapo ndo tutaendea kwenye mechi zingine. Kwa hiyo sisi tutacheza mechi hiyo kama mechi nyingine. Hatuiogopi hiyo mechi hata kidogo. Ukizingatia aina ya timu waliokuwa nayo, wao wanatengeneza kama ambavyo sisi timu yetu imebadilika kwenye technical bench tu na kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumekubaliana nacho. Kwa hiyo tutajipanga, tutakwenda tit for tat, tutaonyesha ubora wetu. Niwahakikishie hizi 4-4 haziishii leo.
Muendelee.
Hizi 4-4 zina continue. Tukisema mwendelezo kama umechukulia kawaida, continuity ipo pale pale, yani ni vipigo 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 mfululizo. Mabwana, mabibi na mabwana, ligi rasmi imeanza leo.
Lakini HASHEEM IBWE, umesikia msemaji wa Coastal anasema kama itatokea mkifungwa na nyinyi hapo wataenda kubeba viroba hapa kuanzia pale Buguruni mpaka Mnazi Mmoja.
Sawa, mimi nauheshimu mpira wa miguu, mimi nauheshimu Coastal Union. Watakachokutana nacho kitamfanya afanye kile alichokifanya na Chukuchuku.
Kuna wakati alimwahidi Chukuchuku kwamba atafanya usafi, eh? Alifanya usafi, eh? Wakati anakuja Chamazi mechi ya mwisho anakuja pale alisema tukitufunga Azam FC, alisema nitakwenda kufunga ngano. Is it? Tukawapasua. Mimi ndo nilimuokoa katikati ya watu nikamwambia mwacheni. Alikuwa amelewa ajui anachosema. Kwa hiyo na hakika saizi bado ana wenge baada ya kuiona hii timu kama hii, kuiona timu inavyokuja, ana wenge bado. Kwa hiyo tusubiri. Mechi ikipita mimi nitawakumbusha, nitawaita.
Una neno lipi labda kuelekea tarehe 26 kuwapa salamu?
Obvious ni mechi ngumu sana. Nione hivi nasema kwamba tunawamudu, ni ukweli kwamba tunawamudu, lakini you have to put respect on football. Ni lazima uheshimu mpira wa miguu kwa sababu ndivyo ulivyo. Sometimes unakuwa katili sana mpira. Wana timu nzuri kama ambavyo tuko nayo sisi, wana mwalimu mzuri kama ambayo tunayo sisi. Tuache dakika 90 zizungumze, wanaume 22 wachimbe, kazi ionekane. Ila hala hala waje vizuri, wakija bila gadi tagawa wastani kwa idadi kwa mtindo wa continuity. Lempo tumefinya, mambo yamekuwa mazuri, I'm fresh.
Chukuchuku, mlipotea wapi? Matokeo yao mlitarajia kukutana nayo? Maanake tunaona pia leo kuna wachezaji ambao walikuwa hawajacheza kwenye position zao, kina Pascal Msindo, Mmekiwa. Hiyo imewachanganya pia kwenye kiufundi kwa namna ambavyo ulivyoangalia.
Changamka alafu Chukuchuku, sijakuzoea hivyo. Changamka.
Unajua, kwanza niwapongeze Azam kwa kupata matokeo, lakini kikubwa ni mwendelezo wa kujifunza. Unafahamu ndo kwanza ligi imeanza, mchezo wa nne kwa mchezo wa tatu kwetu. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza. Unafahamu unapokuwa umekutana na mchezo mgumu ambao unapoteza kwa idadi kubwa ya mabao, inakuwa sehemu ya kujifunza. Hata last season ilitokea issue kama hii, tulifungwa 5 na Yanga, baadaye tukafungwa 5 na Azam, lakini haikutuondoa kwenye malengo yetu, tukamaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo mwalimu amechukua kama lesson, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanya marekebisho. Nadhani mchezo unaofuata dhidi ya JKT watu watafurahi.
HASHEEM Ibwe, ligi ndio unaweza kusema ndio imeanza rasmi.
Sasa hiyo ni story. Mimi siliwaambia watu kwamba ligi ya Azam FC tunaanza leo. Leo ndo pazia la ligi kuu limefunguliwa rasmi. Lakini tunafurahi kulifungua kwenye uwanja wa wenzetu KMC. Hawa ni mfano wa kuigwa. Kama nilivyosema mwanzo, wamewaacha mbali sana watu wengi kwenye facility hiyo waliokuwa nayo. Lakini nafikiri wao watakuwa mashuhuda na wao kwenda kuwahadithia wenzao kwamba Azam FC ni timu aina gani. Focus tena sio mchezo huu. Yaani kuhusu kuwafunga KMC magoli 4 tena kuna vitu tushazoea, hicho kimojawapo. Basi tunawaheshimu, tuna mahusiano mazuri kama club, lakini kuwafunga KMC hatuwezi kubrag kuhusu hiyo story. Ni jambo ambalo lilishapita, sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata. Nafikiri salamu zetu wamepata, waambieni kwamba tunakuja huko. Kikaa vibaya ndo vitu vyenyewe kama hivi, au jumlisha kuendelea. Faisal leo amekuwa man of the match, ni utaratibu wa kawaida na tutachukua sana zile, tutatwanga sana vile. Mechi ile ambayo ilipita, man of the match alikuwa kipa wa timu pinzani kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuwanusuru wenzao na vipigo. Leo wenzetu wametuheshimu na sisi tumewaheshimu, lakini nafikiri ukubwa, quality na daraja la kila timu ndio ambalo limeamua matokeo yenyewe. So football.
Sio fatiki ya wachezaji wa KMC ndio imesababisha Azam leo mkaibuka na ushindi.
Na hata sisi pia tuna fatigue kwa sababu tumecheza mechi ya nguvu sana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na fatigue kwenye mechi ya leo, na bado tulipata muda wa kufanya mazoezi, na bado tukatoka tukasafiri kutoka Chamazi kuja Kinondoni, tumekuja kucheza mechi. So probably hata sisi fatigue tulikuwa nayo, lakini nafikiri ni nyakati tu imeamua hivyo kwamba mchezo uende hivyo. Yeah.
Goli ambalo limefungwa na Saddam, ulizungumziaje?
Mimi mpaka kwa yule sasa Saduni nyinyi. Unajua kuna muda unamwangalia, mimi nishazoea Saduni striker fulani hivi ana nguvu. Ni mtu ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu na nafikiri mliona anavyo press, anajaribu kutafuta mipira. Lakini kitu alichokifanya leo mimi mwenyewe sikukiona kinakuja. I was very surprised. Lakini namuombea heri kwa sababu ameonyesha nia na nyota imeanza kumwakia, inshallah awe na wakati mzuri, lakini ni miongoni mwa magoli mazuri kuona. Vile vitu tulikuwa nafanya mimi sekondari.